Ndani ya raha ya bahari, kitu yani ni hatari sana.
Aki amwazi
Yani hapo
Nani?
mnaanza kuona kichwa.
unapata vitu shwari, vitu tamu kama sukari ama vipi?
Hadi saa hii.
Na tuko hapa kila siku ya Ijumaa, yani kuanzia saa 8 hadi saa 10 mtu wangu, vitu vitamu zaidi ya nyangumi, vitu vikubwa, babu kubwa, sauti ya mtu mzima, kijana nyumbani, Shaban ama vipi?
Shida ni clarity. Da, sio? Si kama hii. Hizi maybe tumekaa feelings.
Shaban Francis, kuhakikisha kwamba kila kitu
Si bahari
Kiatu kitumia vile.
kinakaa yani.
twende na twende.
Take you wallahi. Yeah, yo. Action.
Basi barabara kabisa. Basi karibu.
Thank you. Umeona? Thank you.
Unafanya nini? Twende, twende. Director.
Yo, moja mbili tatu, sio kila siku ndani ya Ijumaa saa 8 hadi saa 10, vitu vikubwa ni zaidi ya nyangumi. Usiondoke baba.
Francis Shaban, YouTube channel yangu ni Francis Shaban. Ingia pale, subscribe na ulike, na basi bila shaka kwambia hivi, usibanduke ndani ya meli, ndani ya bahari ya raha. Basi bila shaka kunyonya raha pamoja. Basi twende nalo. Chuku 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 chuku.
Yo, kama vipi, kama kawa, tuko hapa tayari, hatari, mambo shwari ndani ya raha ya bahari. Ama vipi, usiondoke bado mambo shwari. Aha, cheki, life ni tight, wacha niwe solo, alone na fight bro, nita zero. Nikikosa leo nitapata tomorrow, yangu maendeleo mbona kupa kero. Niki move on inawapa bala, shit come on, hamutaki niwe far. Saa hii ni hit, wanaona manufaa. Hehe.
Nalo ya twende.
Yo.
Brayo. So, songeni, can I have the seats please?
Yale oh.
Uma, aki acha tufanye haraka tuende. Mimi nimechoka aki.
Excuse me.
Kwani usiongee ukiwa umesimama? Ah, sure, si mimi.
Ndo nani labda green ndo nani?
Cut. Take two msikilizaji.
Twende nalo basi, labda umeanza lini muziki eh?
Ah, kusema kweli mziki wa hip hop mbona ufanya sasa imeanza kitambo, wajua Shabani imeanza kitambo.
Ai,
Imeanza nikiwa shule ya msingi bwana.
shule msingi.
Katika shule ya msingi darasa la saba pale tunaandika pale tunaandika, lakini kwa kweli kabisa kuingia studio kufanya michano na nini ni hivi juzi juzi tu mwaka 2012 pale 2012.
Ah, ndio nalo si juzi bwana, ni kitambo, umeanza mbali.
Ah.
Basi labda wazazi walikupatia motisha, nani alikuwa akikusupport? Labda wazazi walikuwa wanakubali. Unajua sio wazazi wengi wanakubali.
Kweli kweli kweli.
Walikubali ama walikupatia support?
Mimi kwa upande wangu nasema walikubali kwa sababu japo hawakunipa ile support kikamilifu, lakini nashukuru ile kuniachia kufanya, kunipatia ile nafasi pia na appreciate sana unajua.
Ndio hivyo. Labda umesema muziki ni wa hip hop peke yake na gospel labda kwa changanya changanya labda ama
Yani nazileta zote kwa pamoja, si unajua yani tunafanya yani zote zote tunachapa zote zote all weather yani kwa kifupi.
ndio hivyo basi. Na labda changamoto labda zenye unazipata labda ni changamoto zipi? Labda unajua kila kitu ina changamoto yake, unajua labda changamoto zipi unazipata, labda tuseme hivyo.
Kweli kweli. Mimi kama msanii ambaye ndo naanza hivi, nasema changamoto kubwa sana ni pesa. Unajua hela ndo jambo muhimu inahitajika unapokuwa studioni.
Ya pesa ndio. Ndio hivyo kweli.
Unapokuwa pale studio, producer anahitaji cheda, anahitaji hela kwa kifupi. Wewe kama msanii mdogo alafu huna hela inakuwa tatizo. So ile ndo changamoto sana.
Ah, inakuwa tatizo basi, inakuwa basi.
Aha, cheki, life ni tight, wacha niwe solo, alone na fight bro, nita zero. Nikikosa leo nitapata tu, sababu pia ujumbe huu umewafikia hata wale ambao wanaanza mziki kule mashinani, mama mdogo kule ndani ndani ghetto na nini. So tomorrow yangu maendeleo, mbona kupa kero, niki move on inawapa bala, shit come on, hamutaki nikia mtu wangu popote ulipo, tunakwambia nini?
Ah, cheki kila pale. Cheki nionyeshe.
Tuko ndani ya raha ya bahari, kitu yani ni hatari sana.
Aki amwazi
Yani hapo
Nani?
mnaanza kuona kichwa.
unapata vitu shwari, vitu tamu kama sukari ama vipi?
Hadi saa hii.
Na tuko hapa kila siku ya Ijumaa, yani kuanzia saa 8 hadi saa 10 mtu wangu, vitu vitamu zaidi ya nyangumi, vitu vikubwa, babu kubwa, sauti ya mtu mzima, kijana nyumbani, Shaban ama vipi?
Shida ni clarity. Da, sio? Si kama hii. Hizi maybe tumekaa feelings.
Shaban Francis, kuhakikisha
Si bahari ya.
Kiatu kitumia vile.
kwamba kila kitu kinakaa yani. Nitasema ni hip hop kwa kifupi, kunradhi. Nitasema ni hip hop na wala sio reggae kwa sababu ya jambo moja. Unajua napenda hip hop sana kwa sababu hip hop inakupa nafasi kuzungumzia masala na maisha sana.
Ah, tena ndio hivyo.
Unajua unapoingia katika hip hop unapata ile nafasi kubwa sana, the platform kuzungumzia maisha unayopitia wewe binafsi kupitia michano.
Kwa hivyo ongea kuhusu labda yale wapitia, labda hujapitia ndio hivyo.
Yale unayopitia kule home, baba mdogo ni na nini, inakuwa fresh.
Labda ah, ndio hivyo tu free.
Jua nakupenda, sio jua chana.